Kwa kufanya hivyo, kwa hiyo ala sahibihi, anatakiwa aendelee, annahu yajibu istimraru fihi hatta yutimma, anatakiwa aendelee na manasiki alhaji mpaka atimize. Alafu baada hapo ndo basi imetosha? La, badana, anatakiwa achinje ngamia, sio mbuzi tena, wala sio au ile kufunga sio nini. Hapa anatakiwa achinje nini? Ngamia. Yani kwa maana kwamba atafute pesa ya ngamia. Jamani, leteni pesa huko, nimekwama huko. Kwa sababu umefanya nini? Umefanya jimai. Lazima uulize gharama ya ngamia shilingi ngapi, kisha ndo uitoe yote katika kutafuta msamaha kwa lile ambalo ulilofanya. Utoe nini? Ngamia. Sasa ikiwa umeshindwa, ndo zile sio siku tatu, ndo zile siku 10 zilizoambiwa zile, tilka asharatun kamil, kwamba fa in lam yajid sama asharata ayyam, ikiwa hajapata sasa ufunga siku ngapi? Siku 10. Atafunga siku 10. Wa alaihi, na juu yake, maa dhalika, pamoja na hayo yote aliyofanya, alqada, arudi tena min amil akhar, min amil muqbil, arudi tena mwaka ujao aje kufanya nini? Kutekeleza ibada ya hija. Arudi tena mwakani aje kutekeleza ibada ya hija. Na kila anapokaa madhambi yanazidi. Kwa hiyo sio jambo jepesi tukiwa watu wanakatazwa wale wenza wasikae pamoja, sio jambo la maskhara, ni jambo limewekewa magumu ndani yake. Ukiwa umeingiliana na mkeo, otherwise usubirie, haupo katika mambo ya ihramu na ihramu yenyewe mpaka umalize hija, mko zenu Madina huko, ama ile ya tamattu kwa sababu hauruhusiwi pia kufanya ile kwamba tumetoka zetu hapa tumefanya umra hija tamattu, tumeanza umra kisha tumemalizia hija ile, kuna unaita tahallul na kuna unamalizana baada ya umra, so unabakia pale kusubiria pale, waruhusiwa mambo mengine yote, lakini jimai uwe na tahadhari nayo, kwa sababu upo ndani ya ibada ya hija, lakini umemaliza hatua ya kwanza, bado unaendelea hatua nyingine. Kwa hiyo unaruhusiwa ile kuvaa nguo za muhiti, kukata nywele, sijui kufanya chochote, lakini jimaa la. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekwenda katika tendo ambalo unatakiwa wewe saa zote umuelekea Allah tu na umuelekea Mwenyezi Mungu tu. Ukimalizana huko tena katika ziarati Madina, haya Mwenyezi Mungu ajalie wepesi. Maana kuna wengine wanataka kutabaruku kwa maana kupata ile historia kwamba bwana ujauzito huu ulipatikana huko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lakini kuna majambo yanaangaliwa pia, usije ukaenda sivyo ndivyo, ufuate sharia. Kwa hiyo alayhi ma dhalika alqada min aam akhar lima rawa Imam Malik fi Muwatta anna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa Ali bin Abi Talib wa Aba Hurairah suilu, waliulizwa an rajulin asaba ahlahu, alimpata mkewe, yani alimuingilia mkewe, wa huwa muhrim bil hajj, na yeye alikuwa katika nini? Ibada ya hija, yuko katika ihram ya hija. Faqalu yanfudhan wa yamdiyani biwajhihima hatta yaqdiya hajjahuma thumma alayhima hajjun qabil wal hajj, wajitahidi kumalizia nini ibada zao mpaka wamalize ile hija yao kwa ukamilifu, kazi pasina mshahara. Wakishamaliza basi waje tena mwaka ujao na pia wachinje. Hivi ndio ilivyokuwa. Hiyo nini tunasema jimaa. Wa maqdu nikah, ama sasa kufunga ndoa, wa khutbatihi, au kuposa, wasairi dhunubi, na madhambi yaliyobakia. Wasairi adhunubi, na madhambi yaliyobakia. Kwa mfano kama dhambi gani? Kalghiba, kama kusengenya, wanamima, kama kufitinisha. Maana mara nyingine ni ajabu bwana, umekwenda hija pia wataka usengenya, ufitinishe watu bwana. Na kufitinisha inaweza tukawa tukasema ni hali ngumu kwa hija, lakini kusengenya, subhanallah. Sayyidina Ali Zainul Abidin alimwambia Imam Shibli kwamba je, wewe ulipokuwa umeingia Masjid al-Haram umenuia kuachana na kusengenya Katika wale Waislamu ambayo unawasengenya kwa mila zote, watasema huyu bwana Shia kazidi, bwana huyu sijui Wahabi kazidi, huyu bwana kazidi. Ile kusema sema na semana ile katika hija haitakiwi, kwa sababu kusengenya ni kitu gani? Ni kumtaja ndugu yako kwa jambo lolote lonalo, endapo atasikia ataghadhibika na kukasirika, hiyo ndio maana ya kusengenya. Lakini endapo atasikia atafurahika, hiyo sio kusengenya. Sasa kipimo ni hicho. Mara nyingi tukitokea bwana Mwenyezi Mungu atusamehe, mara nyingi tukitokea bwana kadhaa, inatokea hivi, utasikia bwana bwana zetu wa Nigeria bwana, bwana zetu bwana wa Somalia bwana, bwana zetu bwana Indonesia bwana, inatokea namna hiyo. Lakini ndio yale tunasema haya ndio makando makando Yesu utakiwa, unatakiwa ukiingia kule uwe mukhlis lillah. Ndio maana mwenyewe Mwenyezi Mungu akakomplenia hapo, akakompel sehemu kama hiyo kwa kusema wa atimul hajja wal umrata lillah. Ndio maana hata jazaa yale malipo yanapishana. Kuna watu wanaopata jazaa illa aljanna, walaysa lahu jazaa illa aljanna, wanaopata wale, na kuna watu wanaopata wale raja'atuhu kayaumi waladatu ummu, wanapata ile. Ukipata ile hiyo ya janna hiyo, manake huwezi tena kufanya jambo baya katika maisha yako, kwa sababu ushaingia peponi, utafanya nini tena baya? Kile unachotaka kufanya baya, Mungu upa kizuizi, unafanya kheri, unafanya zuri. Lakini ile ya kufutiwa dhambi tu, mara tena mtaimbo unakuja tena unaanza kuweka madhambi mengine, kwa sababu ya nini? Ile approach yako kwa Mwenyezi Mungu umejisafisha vipi? Ile tension yako kwa Mwenyezi Mungu umejisafisha vipi? Kwa hiyo lazima tujitahidi tuende vizuri. Sasa kwa hiyo madhambi ya kusengenya ni madhambi tunayaona mepesi mepesi, lakini ni mabaya. Kwa hiyo tusikize kafara yake ni nini. Anasema ama aqdun nikah, ama kuoa au khutbati au kuposa, kuchumbia, wasairu dhunubi, na madhambi yaliyobakia, kalghiwa wan namima, wa kullu ma yadkhulu tahta lafdhi alfusuq fafihi taubatu wal istighfar. Ndani yake nataka ulete tauba nyingi na umstaghfiru Mwenyezi Mungu. Sasa tauba masharti yake magumu. Tunaona kama wepesi, kumbe ni toba bwana, lakini toba masharti yake magumu. An-nadam, ujute, al-azmu la yauda, usiazimie kurejea, waradi, na useme ile jambo ambalo kwa mwenyewe uliomfanyia kinyume chake, kauli msengenya, mweleze, uazimie usirejee, ujute kwa kufanya vile, na istighfar. Sasa istighfar zenyewe bahati mbaya hazipokelewi, kama alivyosema Rabiatul Adawiyya, istighfaruna yahtaju ila istighfar. Hizi istighfar zetu tunazozistaghfiru kwa Mwenyezi Mungu pia zinahitaji istighfar ya kutaka msamaha kwa tunazikosea, kwa sababu astaghfirullah astaghfirullah, bwana Yanga vipi, astaghfirullah, umeenda leo kwa Mama Samia, astaghfirullah, inakuwa hakuna chochote, inakuwa haipo katika mazingira ambayo yalitaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yakbalu dua an qalbin ghafilin, Mwenyezi Mungu hakubali maombi katika moyo ambayo ulioghafilika. Kwa sababu gani imewekwa tauba na istighfar katika haya majambo? Kwa sababu lam yaride, haikupokewa ani shari'i wadhi kafara, kuwekwa kafara maalum siwa tauba wal istighfar, isipokuwa ni tauba na istighfar. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie kwa wale watakaofikiwa kwenda hija wajitahidi kujiepusha na mambo kama haya, ili ile hija ipatikane kwa namna nzuri, na sisi tusiojaliwa haya mambo tuyaepuke kwa kupata safa watalaqi wataraqi ila madariji as-salikin, kwa ajili ya kupata na kupanda katika madaraja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka kwa wale wasuluki wanaoenda kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Kesho tutazungumza ar-ruknu thani wa huwa tawaf, nayo ikoje kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu. Kwa haya macho tujalie miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lamu. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna bima yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العمل فيه يا رب العالمين برحمتك الرحيمين. صلى الله عليه وسلم محمد النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.